Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Mufti Sheikh Issa Shaban bin Simba anatarajiwa kuzikwa kesho mkoani Shinyanga baada ya kufikwa na mauti katika hospitali ya TMJ iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam ambako alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya mapafu na saratani. Taarifa iliyotolewa na familia yake imethibitisha maziko ya Sheikh Simba yatafanyika kesho, ambapo inaelezwa alipelekwa hospitali ya TMJ baada ya hali yake ya afya kutetereka kutokana na kurejea akitokea safarini mikoani kikazi. Mwanahabari wetu anakuja na maelezo zaidi. Huyu ni Ismail Hamza.
Simanzi ikiwa imetawala nyumbani kwa marehemu Mufti wa Tanzania Sheikh Simba eneo la Mikocheni, ikiwa ni ishara ya kuomboleza baada ya kupatikana kwa taarifa za kifo cha kiongozi huyo wa dini. Azam TV inafika hapa na kupokelewa na msemaji wa familia Sulaimani Isa Shaaban Simba, ambaye anaeleza utaratibu wa mazishi utakavyofanyika.
Tunataraji kama familia na Waislamu wa mkoa wa Shinyanga kwamba kesho saa 10 ndio tutamzika. Kwa hiyo ifahamike hivyo kwamba kesho saa 10 familia ndio imeamua hivyo kwamba tusimuweke mzee wetu, na yeye mwenyewe alihusia kwamba asiwekwe sana. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunasikitika tamko hili kwa masikitiko makubwa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na amweke mahali pema. Inshallah.
Msemaji wa familia pia anatumia nafasi hii kuelezea wasifu wa marehemu Sheikh Mkuu Simba ambaye amefikwa na umauti mapema siku ya Jumatatu.
Mzee alikuwa akipenda sana, akimsikia mtu anataka ni msaada wa kielimu basi anakuweko mbele, na pia umoja wa Waislamu wote waishi pamoja. Alikuwa akisisitiza sana katika hotuba zake nyingi, alikuwa akisema hivyo. Tumefiwa kwa kweli na baba yetu mlezi wetu, kwa kweli tumepoteza mtu wa kitaifa sasa.
Sheikh Isa Shaaban bin Simba alikuwa ni shekhe wa mkoa wa Shinyanga kabla ya kuchaguliwa kuwa shekhe mkuu wa Tanzania kwenye uchaguzi uliofanyika Oktoba 13 mwaka 2002, ambapo aliwashinda mashekhe wengine 9 waliokuwa wanawania wadhifa huo. Kiongozi huyo wa Waislamu ameacha watoto 11 aliozaa nao wake zake watatu, ambao kati ya hao wawili ameshaachana nao na kwa sasa kizuka amesalia mmoja pekee. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ismail Hamza, Azam TV, Dar es Salaam.
Mapema Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum amezungumza na wanahabari na kueleza namna ambavyo shughuli za mazishi itakavyofanyika, huku akisema kuwa mwili wa marehemu utasafirishwa Jumanne ya asubuhi kupelekwa mkoani Shinyanga. Sheikh Alhad amesema watafanya taratibu zote muhimu ikiwemo kumwasilia mwili wa marehemu Sheikh Simba kabla ya mwili wake haujasafirishwa kwa njia ya ndege kupelekwa nyumbani kwake kwa mazishi.
Mufti amefariki leo majira ya asubuhi katika hospitali ya TMJ ambapo alipelekwa pale takriban siku tatu tu juzi, wakati akiwa ametokea safari mikoani, safari za kikazi. Lakini kama tunavyojua ni mtu mzima, baada ya kurudi mapafu yake yalikuwa yamebana sana na alikuwa apumui vizuri. Tukamkimbiza katika hospitali ya TMJ akapumzika pale. Lakini hata jana ikaonekana kwamba iko haja ya kufanyiwa operation kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya kidogo. Ikaonekana pia na matatizo ya figo, maini, yote ilikuwa ni mtihani. Akafanyiwa operation hiyo, lakini jana tu alipofanyiwa hiyo operation haikufanikiwa. Hatimaye asubuhi hii Mheshimiwa Mufti ametutoka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Mufti ni nafsi kama zilivyo nafsi nyingine. Amerudi kwa Mola wake, kiongozi wetu tuliyempenda, aliyewaongoza wa Tanzania hadi leo, hasa Waislamu, kukawa na utulivu huu tulionao kwa sababu ya uongozi wake bora, lakini pia ni uvumilivu. Amevumilia mengi, amekabiliana na changamoto nyingi ndani ya dini yetu, lakini Mheshimiwa Mufti katika jumla ya wasifu wake aliendelea kuwa ni mvumilivu. Kwa hiyo tunachosema sisi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Al-ainu tadma, jicho linatoa machozi, walqalbu yahzan, na moyo unahuzunika. Wala naqulu illa ma yurdhi rabbina, Hatusemi ila yale ambayo yanayomridhisha Mola wetu. Haya ndiyo maneno ambayo tutakayoyasema kwamba ameondoka kwa wakati wake na kila mmoja ataondoka kwa wakati wake.